Yes, tumerejea tena kwenye Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally. Na timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20 kesho majira ya saa 1 jioni itatupa karata yake ya kwanza ya Kombe la Mataifa Afrika kwa vijana kwa kuikabili timu ya taifa ya Ghana. Philip Cyprian anaripoti kutoka nchini Mauritania zinakofanyika fainali hizo.
Uwanja wa manispaa wa Nouadhibou hapa Mauritania unatajwa kuwa ni kielelezo cha mafanikio ama sehemu ya kupromoti mchezo wa soka, na tumeweza kushuhudia eneo hili likiwa ni sehemu ndogo sana katika nchi ya Mauritania ambayo kwa kiwango kikubwa imezungukwa na jangwa la Sahara. Kwa maana hiyo basi, kufanyika kwa mashindano haya chini ya umri wa miaka 20 hasa hasa kwa watoto hawa vijana huenda yakawa ni sehemu ya uboreshaji wa soka katika michuano hii ya chini ya umri wa miaka 20. Nasema hivyo kwa sababu Jumanne hii michuano hii itaanza rasmi katika kituo hichi cha Nouadhibou. Michezo ya kundi C, Tanzania Ngorongoro Heroes itaanza kwa kucheza na Ghana, wakati Morocco nao wakitarajia kucheza na Gambia. Kocha wa Ngorongoro Heroes Jamhuri Kiwelu Julio anasema wachezaji wake wamekuja kupambana na kupata ushindi.
Once again, let me thank God for, it's our first time for Tanzania to participate in this big tournament.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kupata fursa kwa Tanzania kushiriki michuano hii. Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kushiriki mashindano haya makubwa Afrika.
All I know, that Ghana is a strong side and we play in this tournament many times.
Nachokijua, Ghana ni timu nzuri na imekuwa ikishiriki mara kwa mara kwenye michuano kama hii.
Whatever the case, we just come here to compete.
Kwa vyovyote vile tumekuja hapa kushindana, hata kama tunakutana na michezo migumu, lakini tumewaandaa vijana wetu kuweza kukabiliana na michezo katika mashindano haya.
But I know even if we face a very tough game, even if we face a very good tough game, but we prepare our boys mentally, physically, and you know that when the God wish.
Mungu akipenda tutashinda mechi. Huku nahodha wa timu hii Kevin John akisema watatumia mafunzo waliofundishwa kuonyesha soka la Tanzania.
Kwa sema kweli tupo tayari, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi. Kila mchezaji yuko na morali kubwa kuweza kupata matokeo kwenye mchezo huo. Tunajua tunakutana na Ghana, ni wazoefu na mabingwa wa Afrika kwa vijana. Kwa hiyo sisi kama timu tuko salama, tumejiandaa vizuri kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kila mchezaji ana morali kubwa ya kuweza kupata matokeo. Tunajua ugumu wa mashindano haya, tunajua uzito wa mashindano haya, lakini kila mchezaji ana morali kubwa ya kuweza kupata matokeo. Nikiwa kama captain, kiongozi wa wachezaji wenzangu, naweza nikasema tuko tayari kwa kuweza kupata matokeo ya ushindi.
Mimi ni Philip Cyprian kutoka hapa Nouadhibou, Mauritania.
Mchezo mwingine wa kesho wa AFCON ya vijana chini ya miaka 20 utachezwa saa 4 usiku kati ya timu ya taifa ya Gambia dhidi ya Morocco. Kocha na nahodha wa timu ya Gambia kwa nyakati tofauti wameonekana kuingia katika mchezo wa kesho wakijiona ni dhaifu dhidi ya wapinzani wao.
No, thank you very much. We're very much looking forward to the match against Morocco because we have a memorandum of understanding with them that allowed us to go for training camp.
Tuko tayari na mchezo wetu dhidi ya Morocco, na nchi yetu na Morocco tuna makubaliano ambayo yametuwezesha kuweka kambi kwa siku 10 nchini Morocco kabla hatujaja hapa.
And in fact, before we arrived here, we went to Morocco for 10 days. And normally they would say you're going to play Morocco in your first game.
Na kiuhalisia nyumbani Gambia, mashabiki wengi walisema ni hatari kuweka kambi Morocco, na ndio hao hao wapinzani wetu ambao tunaanza katika mechi yetu ya kwanza ya grupu.
People were saying, is it a risk to go there? They'll see everything. But we had a strong feeling with them that we are almost like brothers. We are brothers, and we felt very comfortable in that environment because we know that the Moroccans are full of class,
Ninachotaka kusema ni kwamba sisi ni ndugu na tuko tayari katika mazingira yoyote kwa kuwa tunajua Morocco ni timu nzuri.
best facilities, but we know full well that coming up against the likes of Morocco, Ghana and Tanzania, at the moment they are far ahead of the Gambia in terms of football, football development.
Tunafahamu katika kundi letu Morocco, Ghana na Tanzania kwa sasa wako mbali kisoka zaidi yetu katika masuala ya maendeleo ya kisoka pia.
So we're here, we're going to be on the same page as them, and we're going to make sure that we give our supporters, our families, our friends back home a reason to be proud.
Hivyo tuko hapa kupambana na kuwafanya mashabiki wetu nyumbani, familia zetu nyumbani kufurahia kile ambacho kitatokea katika michuano hii hapa Mauritania.
Next question, please. So the captain, Mar.
And the spirit in camp is very, very high.
Ari ya wachezaji katika kambi iko juu sana.
Well, we all know that Morocco is a good footballing nation when it comes to football.
Unapokuja katika suala la soka, Morocco ipo juu, ila na sisi tuko hapa kushindana.
We are also here to compete because we know how it takes us to reach this level.
Hivyo tutafanya kila jitihada kuhakikisha tunapata pointi kwao.
So we are here to compete, and then we'll do a competition and do all what we can to get points from them.
Klabu ya Ruvu Shooting imeingia mkataba wa udhamini wa miaka 3 na shirika la bima la taifa NIC katika hafla iliyofanyika leo makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT Dar es Salaam. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari wa jeshi, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na mlezi wa Ruvu Shooting Meja Jenerali Charles Mbuge amesema udhamini huo watautumia vema kuitengeneza timu ya Ruvu Shooting ili kuweza kupata wachezaji wazuri.
Ahadi walioondoka nayo wachezaji kuelekea kanda ya Ziwa ni kwenda kufuta haya machungu walioyapata wadau wa Ruvu Shooting, wakiamini uwezo wanao.
Kwenu nyinyi nasema ni wazalendo wazuri, ni Watanzania. Nawahakikishia kwamba sisi kama jeshi hamtajuta kuwekeza hapa. Tutatengeneza timu zetu zitakuwa imara, tutakuza wachezaji wenye vipaji na hatimaye kuchezea timu ya taifa. Kwa hiyo kwa sababu kwanza jeshi tuna maeneo makubwa, sehemu za kuishi wachezaji, viwanja tunavyo, uongozi bora upo ndani ya jeshi, mshikamano upo. Kulingana sisi kazi zetu ni kazi yenye nidhamu, basi tunatengeneza timu yenye nidhamu, na michezo bila nidhamu haiwezi kuchezwa. Muda mwingi tumekuwa tukipata aibu timu yetu ya taifa. Hata Mheshimiwa Rais alishazungumza, kuna siku moja atakuja kuwekeza mchezo wa mpira wa miguu ndani ya jeshi. Na sasa nyinyi naona zile ndoto za Mheshimiwa Rais mmezifikiria. Nimesema viwanja vipo, Watanzania wapo ambao wengine ni wanajeshi na wengine si wanajeshi, na uongozi bora upo. Chochote kile ni uongozi bora na nidhamu ipo jeshini. Kwa hiyo tutafanya vizuri, mimi nawaahidi. Swala la ambalo linasumbua sana timu nyingi ni swala la mishahara. Si pamoja kuwa ni wanajeshi, lakini kuna raia wengine ambao wameajiriwa kwa ajili ya michezo. Uwezekani ukaacha Watanzania wengine wasipate ajira kwa sababu michezo ni ajira. Kwa hiyo inaweza kuwa imesaidia sana sisi kupata wachezaji wengine ambao raia, ijapokuwa watakuwa ni wachache, lakini watapata haki zao.
Ndugu Meja Jenerali, ambacho tumekizingatia ni kwamba jeshi na wanajeshi wetu wanajitoa sana kwa nchi ya Tanzania, na pia ni wateja wakubwa sana wa NIC. Kwa hiyo na ni wapenda michezo. Kwa hiyo tukaona ni namna gani ambavyo tunaweza tukawarudishia na kuwashukuru kwa namna ambavyo wanajitoa kwa nchi, lakini pia namna ambavyo wamekuwa wateja waaminifu wa NIC. Ruvu Shooting na timu za jeshi hasa ndio timu ambazo zina sehemu kubwa ya wachezaji wao ni Watanzania. Kwa hiyo ndio ambao, kwa hiyo ni majeshi yetu ndio ambayo yanazalisha vipaji kwa ajili ya kujenga timu ya taifa. Tumeona timu nyingi zina wachezaji wengi wa nje, lakini hizi timu za jeshi hasa Ruvu Shooting ina Watanzania wengi vijana na wenye vipaji. Kwa hiyo tukaona tuongeze nguvu ili kuamsha vile vipaji vyao na kuhakikisha kwamba wanaweza kufikia malengo ya kulisukuma taifa mbele katika michezo.
Ni ukweli usiofichika kwamba timu zetu za ligi kuu zinaongozwa kwa fedha kutoka kwa wafadhili ambao ni Azam pamoja na Vodacom. Lakini fedha tunazopata kutoka kwa wafadhili wao na vyanzo vyetu vya ndani vya timu haziwezi kukidhi kabisa mahitajio ambayo yanazigharimu timu zetu kwa sasa hivi. Kwa hiyo sisi kama Ruvu Shooting tukawa tumewapata wenzetu wameonyesha nia na wamewekeza katika msimu mzunguko wa kwanza, watatusaidia katika nyanja ya usafiri, signing fee ya wachezaji pamoja na mishahara. Na mkataba huu utakuwa ni wa miaka 3 mfululizo. Kwa kweli nawashukuru sana na naomba tuwapigie makofi.
Tuwapigie makofi.
Amesema namna hiyo mwenyekiti wa Ruvu Shooting. Bana, tumefikia tamati ya mshikemshike viwanjani na sasa tunageukia dakika 90 ambapo tunakwenda kuchambua mechi moja baada ya nyingine zile ambazo zimechezwa wikendi hii. Na kwa kuanza, tuanze kwa kuangazia magoli ambayo yamefungwa kwenye mechi za raundi ya 19. Unaweza kwenda. Asante.
Tena kidogo wale mpira baada ya Ayub Lyanga akipiga semi volley ile, Daniel Amoah anakuja anaugusa kidogo, anausokomeza kuna konyavu na wanakwenda wanayasakata mayeno kati yake na Bruce Kangwa Marus. Kona ambayo ilipigwa fupi ikamiminwa hivi ukaguswa, Ayub Ruben Lyanga akaumimina tena mpira ule. Daniel Amoah anakuja anaugusa kidogo tu ule mpira anautia kuna konyavu, 1-1. Hiyo hapo.
Nilizungumza tangia awali timing ambazo anatoka nazo mlinda mlango Abubakar Abasi katika siku ya leo kidogo zimekosa umakini. Na
pasi ambayo ilitengwa wakaamini kabisa kwamba alikuwa ni offside, akamchukua mlinda mlango, lakini Matias Chigonya hakukubali.
Na ni
Haj Muhammad Ugando yuko nyuma ya mpira na Matias Chigonya, 1 2 3. Ugando anautia kunako kamba. Wagosi wa Kaya wanatangulia. Imewachukua dakika 9 tu kutengeneza mipango. Banchi la ufundi linanyanyuka hapa, wakichagiza na wenyewe pia wanakwenda kuyasakata mayenu. 1-0. Coastal Union ya Tanga. Haji Ugando ameukwamisha mpira kunako kimia. 1-0.
Naam, ni matunda ya kikosi cha Mwalimu Suleiman Matola akichipuka sambamba na kina Jonas Mkude, akina Hassan Atibu, William Lucian Galas na wengineo. Anazidi kukaa katika ubora wake, lakini anaitumikia vizuri timu yake Wagosi wa Kaya Coastal Union. Hatimaye anaweza kuwatanguliza kunako dakika ya 9 tu kwa mkwaju safi kabisa wa penalti. Coastal.
Nafasi kwa Wagosi wa Kaya, weka ndani kule. Hamad Jabu maji mengi anamtesa kweli kweli mlinda mlango Matias Chigonya alikwenda akaikokota ya kwanza, ya pili akaingia kunako kisanduku, akampinda mlinzi wa Azam, akauweka mpira near post. Chigonya na ushinda ule mpira unazama katika kimia. 2 kwa Wagosi wa Kaya, lakini Azam FC wana bao moja mpaka sasa.
Nadhani labda leo utasema ni Ahmad Maji Mengi tu, lakini katika msimu uliopita alikuwa ni Ayubu Lyanga katika maeneo.
Kwa ni picha marejeo ya goli lile la kwanza ambavyo lilipatikana, ilitokea bila bampa katikati ya move na goli lilitokea namna hii. Yusuf Mhilu ndivyo ambavyo aliwatanguliza Kagera. Michezo hii katikati huku, haya nafasi kwa Gwambina, goli la saba akileva scoreboard kwa upande wa Gwambina katika mchezo huu. Ni goli la saba katika orodha ya ufungaji. Meshak Abraham Mwamita, top scorer wa vijana kutoka Misungwi Mwanza, wamepoa mashabiki wa Kagera Sugar pale. Unaweza ukaona ulijazwa mpira katikati kwenye 18 huku kwa hela yote akapambana Meshak Abraham Mwamita, anawaambia mimi ndo mimi. Pononga anambeba.
Nafasi nyingine tena hiyo kwa Deus Kaseke. Ni Mwaisa Mtumbadi. Mwamuzi Ludovic Charles anasema weka kati. Ilikuwa dakika ya 86.
Wananchi wakitakata katika uwanja wa Sokoine Mbeya, uliparaza kichwa ukamkuta mwenye mji wake wa Mbeya, Deus David Kaseke Mtumbadi. Bao la kwanza la Yanga, bao makopa kopa ya Valentine, na kuangalia kama wanaweza wakapata chochote kitu katika mchezo huu dhidi ya Yanga. Unajazwa ndani huku, bado mwamuzi anasema ni penalty. Tazama penalty hiyo sasa,
Chima anaomba Mungu.
tazama penalty hiyo, kumezizima kidogo. Pastori Atanas, ni yeye, ni yeye Pastori Atanas. Maziwa ya wananchi yanatiwa limao hapa katika uwanja wa Sokoine. Limenyanyuka vibe la watu wa jiji la Mbeya, wana kama kumwanya Mbeya City wanatibua mipango. Mpira wa kunawa wa Yasin Mustafa Salum, Pastori Atanas anakwenda kumpa mateso ya Kivalentine. Mlinda mlango Metacha Mnata. 1-1. Lawama hazisaidii kitu.
William Lucian Galas, Uhuru Sulemani anajitangulizia maridadi ile. Mwambungu anaweka ndani huku, wanajifunga wenyewe Biashara. Biashara wanajifunga wenyewe, biashara inaharibika hapa. Biashara inaharibika Mwadui Complex. Dakika za jioni jioni kabisa. Wakati jioni ni mahesabu, mahesabu ya biashara yanakwenda vibaya. Iliwekwa ndani nzuri sana ile na Uhuru Sulemani Mwambungu katika harakati za kuokoa. Abdul Majid Yahya Mangalo ameutumbukiza mwenyewe kwenye wavu. Ni zile za kuhesabu za kucheza, ataamua mwamuzi kwamba zimeisha ama bado. Kama bado ataongeza za kwake. Na babatizana wenyewe kwa wenyewe namna gani ile nafasi ile kwa Redondo, anasukumwa penalty, anaweka mwamuzi. Nani? Hebu tuone maana yake. Yusuf Athumani inagonga mwamba, inaingia ndani ya nyavu. Inagonga mwamba, inaingia ndani ya nyavu. Wanasawazisha Biashara United Mara. Wanaambia msisahau kauli mbiu ya biashara kwamba biashara ni asubuhi, jioni mahesabu. Kwa hiyo msizani mmeshinda kabla sijafunga hesabu, na huwa sifungi hesabu nikiwa na hasara. Wanasawazisha Biashara United 1-1. Alibabatiziwa mtu ile wakati anaenda akasukumwa Ramadhani Chombo Redondo, naye hakutaka kuwa mgumu. Penalty imepigwa ile mara inagonga mwamba, inagonga chini, inagonga nyavu za juu. Alikutana na Rashid Roshwa pale. Rashid Roshwa akamtuliza kijana, akamwambia mtulie bwana mdogo, usiletiane matatizo. Imeanza fupi ile, inakunjuka shuti la chini chini lile, inagonga mwamba, inaenda kwenye nyavu. Goli la pili! Goli la pili! Goli la pili, shuti la moja kwa moja linakwenda nyavuni. Biashara asubuhi tu, lakini jioni kwa dakika kama hizi za jioni huwa ni mahesabu peke yake, na mahesabu yanakwenda vizuri kwa biashara. Biashara ya madini ya almasi na walipo hapa vijana wa biashara kutoka Musoma. Biashara walokuja kuifanya imekwenda vizuri. Amri Saidi anafuta ile, sio jasho, ni mvua imechanganyikana na jasho. Shuti la moja kwa moja linakwenda wavuni. Free kick maridadi kabisa ile. Ananongonezwa, yupi alofunga? Anaambia ni wewe, anaambia kwani namba uijui hiyo? Mawili. Chombo alitenga ile, ikakunjuka shuti la moja kwa moja kama Tariki Simba yule. Ngoja itarudiwa tena, nitamwona alotengewa jezi kama sio 23 25, inawezekana ni Tarik Simba. Una Kalambo bado msafi, lakini ndo kahamia upande huu.
Ngoja tuone. Najim Benjamin Magulu nyuma ya mpira.
Natupa mpira moja ndani kule, weka goli kule, 1-1. Gerson Edson Katanga nahodha huyo, mpira ambao ulionekana kana kwamba hauna madhara sana kwa upande wa timu ya Dodoma Jiji, uliwekwa ndani, akaenda akauparaza ukamwangukia pale Edson Gerson Katanga, naye akaupasia tu kwenye nyavu. Aliingizwa mpira moja ndani kule, unawekwa kambani. Justin Omar Bilali ni Anuari yule, na anachukua mpira kuweka tumboni. Hii ni ishara ambayo kina Pascali wanaijua zaidi hii.
Ukiona hivyo ujue nyumbani tayari kuna jambo limeshafanyika na mambo yamejipa kwa lugha ya Kiswahili cha zamani. Anuari Jabiri katika mpira ambao haukuonekana kuwa na madhara, kutegemea pengine kutokana na ugumu wa ukuta wa JKT Tanzania wa uondoshe, unakuwa kama vile kaokota dodo kwenye mwarobaini, ulikuwa unazagazagaa tu pale, kaugusa tu kumalizia, kwa sababu ni asisti ambayo imetoka katikati ya kiwanja, katikati ya goli kuja kwake, yakatumbukiza tu kumalizia ndani ya nyavu.
Via kure Emmanuel tena Jumanne Alfadhil kutumia faida ya kimo, anajaribu kupambana bado Jeremia Juma anapambana bado Jeremia Juma, Jeremia ni Jeremia Juma Ali ndio ambaye anatandaza furaha kwa wazee wa mpira gwaride. Ni Tanzania Prisons ndio ambao wanaanza kushangilia katika uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga mkoani Rukwa. Juhudi binafsi, kutokata tamaa, alikwenda Andrew Vincent akashindwa, na mlinda mlango Juma Kaseja Juma akapelekwa market, wakiandika bao la kuongoza vijana wa Tanzania Prisons wa jela jela.
Naam, ni uwezo waliokuwa nao Jeremiah Juma.
Ali Ramadhani mpira haukumgoja yeye. Salum Kimenya kwa Samson Mbangula na uacha vizuri sana kwa Juma Ramadhani. Oh! Ni yule yule Jeremia Juma Ali, mabao mawili, mfungaji mmoja na staili moja ya kushangilia kwa Tanzania Prisons.
Hayo ni magoli ya raundi ya 19 ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tumeshuhudia aina mpya ya ushangiliaji ya Jeremia Juma Mgunda. Ashangilia kama nani? Kama nani ashangilia? Ujue staili yake peke yake. Lakini staili nzuri hata. Ashangilia kibwegibwege. Bana, tuanze mjadala sasa na tuanze kwa kuangazia mechi kati ya Yanga dhidi ya Mbeya City, mechi ambayo imezua tafrani kweli kweli. Tuanze kwa kuangalia penati ambayo wananchi mpaka hii leo wanalalama kwamba walinyimwa ile penati. Gharib Mzinga, umeshuhudia mchezo huu kwa ukaribu kabisa. Kwa upande wako, jicho lako limeona nini kwenye ile scenario?
Kwenye penalty ambayo
Yanga wanadai wamenyimwa ni baada ya Deus Kaseke kusukumwa
ndani ya boksi. Ukiangalia picha za marejeo kwa faida zaidi, unaona kweli contact ilikuwepo wakati Deus Kaseke. Hizo picha za marejeo zinatupa ushahidi zaidi, ingawaje zinaenda slow sana, lakini Deus Kaseke alikuwa anaenda kufuata mpira ambao ulipigwa mbele ya walinzi na mbele ya golikipa. Kwa kasi ambayo alitoka nayo huku nyuma, ingekuwa rahisi yeye kuweza kuupata, au ingekuwa 50 kwa 50, sio kusema rahisi moja kwa moja, ingekuwa 50 kwa 50 kwenye mpira. Lakini angalia mtu ambaye anatokea nyuma, kwa maana ya huyu mlinzi wa Mbeya City ambaye alikuwa anaona kwa hesabu zake kwamba kama nitamwacha Deus Kaseke moja kwa moja aufuate mpira. Angalia, kutana kuna ishara ya mkono kabisa, yani ukiacha kupush kuna ishara ya mkono kama alitaka kumvuta kwanza, ikaonekana kama anataka kumshinda hapo.
Ndio.
Ukiangalia hiyo contact, unaona kuna mkono Hiyo iko nje.
Yes. ambao ni nje hiyo. Yep.
Kuna mkono. Sasa ilivyo sheria hapa inatuambiaje?
Ndio.
Ulipoanza kumshika hata kama ni nje, wapi ulipomwachia?
Okay.
Umeona? Pale ulipomwachia ndipo panapohukumiwa. Kwa hiyo huyo ni kweli alianza kumshika hapo akiwa nje, lakini movement yake ilienda kuishia wapi? Ukiangalia mpaka hapo bado kuna contact.
Na ule mpira unaenda, Deus Kaseke anaufuata ule mpira na golikipa naye anaufuata ule mpira, lakini Deus ndio yuko mbele, huyu mlinzi wa Mbeya City yuko nyuma. Kwa hiyo sehemu ambayo alianza kumshika mpaka sehemu ambayo anamwachia ndio zinakuja sasa hayo maneno kwamba ni penalty ambayo inazungumza watu wa Young African kama ambao wamezungumza, kwa maana kwamba wanazungumza kwamba hii ilistahili kuwa penalty, na kiukweli kwa mtazamo wangu mimi, kwa tukio ambavyo vinaonekana, of course ilistahili kuwa penalty.
Ndio. Ilistahili kuwa penalti. Rashid Saif, tukio hilo.
Unajua hamna haja ya kung'ata sana maneno.
Ndio.
Yaani haya ni mazingira ambayo tunayaona mara kwa mara kwenye michuano, kwenye mazingira tofauti tofauti, kwa sababu football duniani kote inachezwa. Mazingira kama yale yanapaswa kuwa penalty, kwa sababu cha kwanza contact ipo, na contact ya makusudi ambayo ameifanya mlinzi kumdinai ama kumzuia Deus Kaseke asiweze moja kwa moja kwenda kufuata mpira. Lakini cha pili, mbali na kumwangusha, kulikuwa kuna uwezekano wa Deus Kaseke kufikia mpira, uwezekano ulikuwepo. Kwa hiyo sometimes kuna contact zinatokea ndani ya box, lakini lazima direction ya mpira pia itazamwe. Kama mpira ungekuwa unaenda nje alafu contact kama ile inatokea, hauwezi kuweka penalty. Lakini mpira ulikuwa unaenda katika eneo ambalo Deus Kaseke alikuwa na uwezo kwenda kuufuata, kwa sababu pia mlinda mlango alikuwa ameshachelewa kutoka. Kwa kitendo ambacho alikifanya mlinzi wa Mbeya City, ile ilipaswa kuwa penalty na kadi ya njano pia kutoka kwake.
Ilipaswa kuwa penati. Tuna conclude namna hiyo, lakini hebu tutazame tukio jingine katika mchezo huo huo la penati pia likimhusisha huyo huyo Deus Kaseke. Wachambuzi wetu hapa waseme wanasemaje kulingana na tukio hilo, inastahili kwa penati ama hapa Kaseke alidanganya? Na hapo takuja kupata majibu sahihi kabisa. Je, ilikuwa penati ama si penati? Tusubiri picha hapo. Tukitazama picha hiyo, hii ni ile ya kwanza.
Hii tukio lile lile. Hii ni penalty.
Yeah.
Yeah.
Ndio lile lile. Hii ni engo nyingine sasa. Hii ni engo nyingine.
Okay.
Tukio jingine linalofanana na lile.
Okay. Hii ya Tuisila.
Hii ya Tuisila Kisinda.
Hii sasa ni ya Tuisila Kisinda ambayo walikuwa wanaenda kulalamikia Yanga.
Okay.
Nafikiri hii Yanga hawakulalamika kwa tukio hili. Yaani Yanga hawakulalamika kwa tukio la Tuisila Kisinda.
Kuna hiyo ya kwanza.
Yaani kukataa kwa Yanga, yani kwenda pale kwenda kumlalamikia mwamuzi halikuwa kwa tukio la Tuisila Kisinda. Ilikuwa ni kwa tukio hilo hapo. Umeona? Hiyo ilipaswa, yani kwa mazingira yote ilipaswa kuwa penalty. Kwa hiyo ukitazama ilipaswa kuwa penalty kwangu mimi, lakini tukio la Tuisila hapana.
Kabisa, na kimsingi linafanana, yani lugha rahisi Ahmed, linafanana tukio hili na lile lililopita, lakini kwenye mazingira mengine lile la Tuisila Kisinda ambalo na yenyewe tumeliangalia hapo, ni ngumu kidogo kulihukumu kama penalty kwa sababu mtu ambaye ameenda kufanya tackling katika lile eneo, mpira, direction ya mpira ulikoenda imeonyesha kama huyu mtu ambaye ametoka nyuma kufanya tackling yeye ndo aliyeupiga, kama ndio ambaye ameupiga.
Cheza.
Ingawaje ukiufuatilia kwa ukaribu zaidi, sisi tunapata faida ya kuangalia picha za marejeo, inaonekana sio yeye ambaye amepiga ule mpira.
Kiwango cha Sapong na Fiston kimezua mjadala sana baada ya mechi hii. Kwa Fiston unaweza ukampa excuse, ni mechi yake ya kwanza, uwanja ulikuwa mgumu, mechi ilikuwa ngumu. Kwa Sapong.
Of course, Sapong kwanza kabla ya kuja hapa nyumbani kwa maana ya Tanzania, huko alikotoka alikuwa na takwimu nzuri.
Yes.
Lakini muda mrefu kidogo hakuwa amepata game time. Lakini baadaye akawa amerejea tena. Kuamini akaja Young African. Baada ya kufika Young African, yani sasa hivi hatuna ile excuse kwamba Michael Sarpong hana utimamu. Hiyo excuse hakuna. Na hata alivyoanza alianza kwa kasi nzuri. Alifunga katika mchezo usiku wa Mwananchi kama tunakumbuka, lakini pia akaja kufunga mchezo wa kwanza wa ligi dhidi ya Tanzania Prison. Lakini kutoka hapo kwenda mbele inaonekana anasuasua kwenye kuscore. Of course, kuna nyakati tuliona timu ya Young African haitengenezi nafasi nyingi katika safu ya umaliziaji.
Tusingeweza kumnyoshea kidole kwa nyakati zile, lakini angalia Young African ya sasa. Mwalimu Cedric Kaze amebadilisha, nafasi zinakuwa nyingi zinatengenezwa tena kwenye option tatu. Wanatengeneza kwenye midfield, upande wa kushoto na upande wa kulia pia. Lakini bado nyakati hizi anaonekana Michael Sarpong anashindwa kuwa na mwendelezo wa kufunga. Maana hata tukisema mwendelezo inawezekana ikawa sio neno sahihi, maana mwendelezo at least ulifunga kwenye majuma matatu mfululizo, afu sasa hivi haufungi. Lakini Michael Sarpong magoli yake yana interval kubwa sana. Anaweza akafunga leo akakaa michezo mingi akaja kufunga mchezo mwingine. Lakini kitu kikubwa mwalimu anaendelea kumpa imani. Na jambo jingine ambalo binafsi naamini wachezaji wengi kutoka Afrika Magharibi hususan kwenye eneo la ushambuliaji wanavyokuja hapa nyumbani kwenye mpira wetu, sio Tanzania tu, hata Afrika Mashariki, wana struggle sana kwenye kuperform. Na kwa mfano hata hapa nyumbani tukisema tuhesabu tutawapata watu wengi sana ambao hawakufanya vizuri.
Tupe ushahidi. Ndio.
Hawa kina Ipe Namien alikuwa Young African pale hakufanya vizuri, akina Kenneth Asamoah alikuwa Mghana alikuja Young African pia hakufanya vizuri.
Yeah.
Lakini pia kuna Yakubu Mohamed alikuja Azam FC, alivyotoka alikuwa na performance nzuri kwao Ghana, kaja hapa hakufanya kitu, alivyorudi tena Ghana akawa namba 2 kwenye ufungaji ukiacha Victoria Adebayo ambaye alikuwa anaongoza kwenye trend ya ufungaji. Lakini sasa hivi tumerejea tena wengi sana Bernard Arthur, lakini hata ameondoka Azam FC huyu Mkamerun Alain Thierry Akono naye ni hao hao kina Eme Izechukwu, of course sawa alikuwa anacheza nyuma mshambuliaji wa mwisho, kina Obina pia walikuja, ni wengi sana.
Kina Bernard Arthur. Ndio.
Kwa hiyo hesabu napata kapu jingi la washambuliaji kutoka Afrika Magharibi katika mpira wa nyumbani hawafanyi vizuri, lakini ukifuatilia ndani yake unakuta ni debate kubwa sana, kwa sababu nilipata bahati ya kuongea na moja ya viongozi wa mipango ya vyakula, masuala nutrition wa Afrika Kusini.
Ndio. Ndio.
Aliyo kuniambia kuwa nyinyi Afrika Mashariki muna aina yenu ya mpira, muna aina yenu ya maumbile ambayo anawafanya wachezaji wengi kutoka West wakija nyumbani kwenu wasiperform. Yaani kuna aina yetu ya mpira ambao kwa sisi wenyewe tuna fit kutokana na maumbile yetu. Of course ilikuwa ni somo kubwa ambalo hatuwezi kulimaliza hapa katika kipindi ambalo linafanya wachezaji wasiperform.
Uko sahihi. Kwa hiyo kwa ufupi sana wamepigwa Yanga kwa Sarpong.
Sijui, sijasema hivyo.
Kwani Saponga
Fiston tumpe muda ama tunaanza kumjadili mechi hii na Mbeya City?
tumpe muda.
Bas, tuhame kwenye mechi hiyo, twenzetu mechi nyingine ikiwahusu Mwadui dhidi ya Biashara. Mwadui wanashindwa kuhimili vishindo dakika 3 za mwisho. Chini ya Amri Saidi, mechi yao ya kwanza VPL, kama walitaka kupata mwanga hivi wanapata bao la kuongoza, lakini dakika 3 za mwisho wanapoteana, Biashara anarudi mchezoni.
Yeah, na magoli yote wamefunga wenyewe Biashara. Of course mwalimu Amri Saidi alivyoingia kwenye kikosi cha Mwadui, kwanza aliongea na wachezaji. Wachezaji wote kwa tuwe na utayari wa kuingia katika ligi, kwa maana ya kuinusuru timu isishuke daraja, kwa sababu of course hawana mpango wa ubingwa, timu tuinusuru isishuke daraja. Lakini katika huu mchezo ndo mchezo wake wa kwanza ambao sisi tumemuona wote wa ligi kuu. Of course Mwadui imecheza vizuri sana. Ingawaje kwenye eneo la midfield nilikuwa naona hususan midfield ya ushambuliaji ilikuwa kidogo na changamoto. Chini Emmanuel Memba ameziba vema pengo la Kapombe Abasi ambaye alikuwa anacheza hapo, lakini pia hata Nkosi Henrik ambaye ameenda Dodoma Jiji, Emmanuel Memba amefanya kazi hiyo vizuri sana. Nyuma Joram Mgeveke pia alikuwa vizuri, lakini angalia aina ya magoli ambayo anafungwa. Hili ndio goli lao wa kwanza ambao walifunga wao, kwa maana ya alijifunga Abdulmajid Mangalo. Of course huwezi kulaumu sababu alikuwa anajaribu kumzuia mpinzani asipate chance, lakini magoli ambayo anafungwa Mwadui yote yote ni mipira ya kutengwa. Goli la kwanza ilikuwa ni penalty, na ni penalty ambayo hata mlinzi ambaye alienda kufanya makosa kwa mshambuliaji wa Biashara hauwezi kumlaumu sana, kwa sababu ilikuwa rebound, mpira ambao alikuwa anatakiwa kufanya clearance, ukarudi ndani ya box unamkuta mshambuliaji wa Biashara analiface lango. Kwa hiyo akalazimika mlinzi wa Mwadui kufanya madhambi, katokea penalty, wakafunga. Goli la pili mazingira yale yale. Of course unaweza kulaumu safu ya ule ukuta, golikipa kupanga vyema ukuta wake, sababu mpira umepita katika mazingira yale yale. Lakini kwa overall performance, mwalimu ndo kwanza anaanza mchezo wake wa kwanza, wanahitaji kumpa muda. Amri Said anaweza akaitoa Mwadui hapo ilipo.
Biashara wapo kwenye kiwango bora sana.
Of course wameshinda michezo yao minne iliyopita na miwili kati ya hiyo wamepata ushindi ugenini.
Ndio.
Wapo katika kiwango na mwendelezo mzuri sana, na hii ni challenge kwa Francis Baraza. Unajua wamejiwekea target kwamba wanasema wanahitaji nafasi ya tatu, ambayo inashikiliwa na Azam FC na sasa hivi wana gap la alama moja wakiwa wamefanana michezo. Ni mchuano ambao sio rahisi sana. Na moja kati ya kitu ambacho Biashara wamekuwa wakipata tabu nacho sana ni kuweza kufanya vizuri kwenye viwanja vya ugenini. Always Biashara tumeiona ikifanya vizuri katika kiwanja cha nyumbani, lakini recently katika michezo yao minne iliyopita, miwili waliocheza away wameweza kupata matokeo, which inatoa mwanga mkubwa sana. Sasa challenge inayowafuata itaenda kuamua ni kweli Biashara wazi wapo sahihi, wanaenda kupambana na mnyama ambaye ametoka kucheza na AS Vita.
Wako sawa?
Sasa hiyo challenge itakuwa kwao, kweli Biashara wapo sahihi sasa kusema wanataka kuingia kwenye ile top 3, then takuja kuamua, lakini of course wapo katika kiwango bora sana.
Tutawaona Jamuka ya watafanya nini dhidi ya Simba, ni mechi inayofuata. Bana, Dodoma Jiji dhidi ya JKT Tanzania. Kashamgeuza kama mtu ambaye anamudu hivi Dodoma. Mechi ya kwanza akampiga goli 2-0, mechi ya marudiano akamtia goli 2-1. Lakini kikubwa ni kwa upande wa JKT. Kocha aliingia na madefenders watatu wakati Edson Katanga, Hamad Waziri Kuku pamoja na David John Mwantika, na bado wakawa wanasuasua.
Mwantika kabisa. Na mi binafsi ilikuwa surprise kwangu wakati naangalia lineup ilivyotoka, nilikuwa naamini anaenda kucheza na walinzi watatu kama ambavyo Biashara wanacheza, kwa maana walinzi wakati watatu afu atatumia ma wing back, lakini kwa ambacho tumekiona ndani ya pitch ilikuwa tofauti.
Ndio.
Edson Katanga alicheza kama kiungo ukabaji. Juu yake alikuwa Nation Naftari, lakini kwenye safu ya ulinzi ya walinzi wawili wakati kwa maana ya Ahmad Waziri na Mwantika ndio mchezo wao wa kwanza, na haya ni maingizo mapya kwenye timu yao. Hapo tumezoea kumuona Frank Nchimbi akicheza labda na Nurdin Suleiman.
Na Edson Katanga au Nurdin Selemani.
Lakini hao walikuwa walinzi wapya, na hata aina ya makosa ambayo alikuwa anayafanya kwenye mchezo ilikuwa inaonekana kuwa upya wao ndio ulikuwa unapelekea hayo makosa. Goli la kwanza ambalo Mcha Hamisi anafunga ilitokana na maelewano kutokuwa mazuri. Walikuwa wanakabia katika mstari wa juu, Mcha Hamisi akapata mpira ambao ulipigwa katika space iliyokuwa nyuma yao, akaenda kushambulia na kufunga goli moja kwa moja. Lakini mbali na hapo, kuna nafasi kabla ya Mcha Hamisi kufunga goli la kwanza, nyuma ya hapo kuna nafasi nyingine ilitokea kama ile, kutokana pia na maelewano ya hawa walinzi wawili wakati. Yamkini ni walinzi wawili wazuri ambao tunafahamu ubora wao, Mwantika tunamfahamu, lakini pia Ahmad Waziri tunamfahamu.
Sana sana sana.
Goli la pili ambalo wamefungwa, of course, unamsifia aliyefunga kwa maana ya kuwa flexible. Angalia Anwar Jabiri ndo aliyefunga goli.
Ndio.
Yuko flexible, mpira umepigwa kona, ulivyorudi ukamkuta yeye kwenye eneo ambalo eneo la mapocha, yani mshambuliaji ambaye ananusa hatari inaweza katokea hapa, ilivyotokea na akafunga goli.
Lazima akae pale.
Kwa hiyo imekuwa faida kwa upande wa Dodoma Jiji.
Goli lake la kwanza anafunga Anwar Jabir baada ya kucheza michezo 19 ya VPL.
Safari ndefu sana Anwar Jabir, safari kubwa kubwa sana, na bahati mbaya sana tayari mwalimu amemuondoa katika watu ambao anawaika kama mtu wa kuanza. Inapokuja swala la mwalimu anahitaji mshambuliaji ambaye anaenda kuiongoza timu. Rashid Saif Karihe ndiye ambaye amepewa nafasi kwa asilimia kubwa sana, na of course ameonyesha kitu yeye na Hamisi Mcha wakianza, mmoja akianza mbele, mwingine akicheza nyuma yake, na wote wamekuwa na impact kubwa sana. Kwa hiyo Anwar Jabir ana kazi kubwa sana, si tu mwanzo, anahitaji kukiendeleza hichi ambacho amekionyesha katika huu mchezo. Of course ni goli ambayo unaweza kusema ni rahisi, lakini positioning yake ilikuwa bora kiasi ambacho hakuweza kulipata hili goli, lakini isiwe tu mwanzo wa kufunga, lakini anahitaji kuonesha ubora wa hali ya juu ili kuendelea kumwaminisha mwalimu kwamba anahitaji kuendelea kubaki katika kikosi na kuonesha uimara wake. Lakini kwa JKT Tanzania so bad, kwa Bares kuna kazi kubwa sana ambayo anatakiwa aifanye, kuna juhudi kubwa sana ambayo anatakiwa aifanye ili kurudisha JKT katika ubora wake na nafasi yake. Still bado ana struggle kwa asilimia kubwa sana.
Haya, Anwar Jabir huyo baada ya kufunga akachukua mpira akaweka tumboni. Kawaida kwenye football ishara hiyo ni ishara kwamba nyumbani, kama ni mke kama ni penzi, manake ni mjamzito. Maswali yamekuwa mengi, ni under 20 imekuwaje? Sio kesi hiyo, eh? Mtu mzima huyo.
Sio kesi under 20 kabisa.
Acheni maisha ya watu.
Professional.
Professional, anapata mkataba wa kiprofessional kabisa.
Mtu mzima huyo under 20.
Yeah.
Sio swala la kujadili Bana, Tanzania Prison wakiwa na kocha msaidizi Shaban Kazumba wanapata ushindi dhidi ya KMC goli 2-1.
kabisa.
Magoli yakifungwa na Jeremia Juma Mgunda, naye amemlazimu kusubiri mechi 19 kufunga mabao yake ya kwanza kwenye VPL. Jeremia Mgunda
muda mrefu sana Jeremia, nakumbuka misimu miwili nyuma alikuwa moto sana, akafunga magoli 10 na zaidi kama 12 hivi. Lakini msimu uliofuata akaumia, akakaa nje takriban msimu mzima. Alikuwa na shida ya goti. Na sasa amerudi msimu huu, Mwalimu Mayanga anaendelea kumpa nafasi akiamini kuwa huyu ana uwezo wa kufanya kitu, na hata tabia ya kiuchezaji ukimwona Jeremia ana vitu vingi ndani, lakini utofauti wake unauona katika kuscore tu. Bado hajaanza kulizoea lango. Vitu vingine anafanya, ana uwezo wa kutunza mpira katika robo tatu ya mwisho, ana uwezo wa kupiga pasi nzuri kwa wenzake hata kama afungi yeye, lakini faida kubwa ambayo yuko nayo ni uwezo wa kufunga kama anapata consistency. Sasa magoli haya mawili ambayo amefunga Jeremia, hapana shaka alikuwa anayatafuta kwa muda mrefu. Yani at least aanze kufunga goli walau moja ili aanze kufeel ile tabia ya kuanza kufunga,
tunaita kuondoa gundu.
Naam kabisa, kuondoa gundu ili baadaye kufunga.
Unajua Ahmed Ally, Kilichonifurahisha mimi si Jeremia kufunga, lakini kilichonifurahisha ni aina ya magoli ambayo amefunga.
Naam. Ndio.
Kabla ya mchezo kuanza, tulikuwa kwenye uchambuzi tukamsikia Mwalimu Shaban Kazumba akasema kuna mambo mawili kayafanyia kazi wakati ambapo kulikuwa kuna kipindi cha mapumziko.
Ndio.
Moja, timu yake kufunga kupitia cross. Mbili, timu yake kufunga kupitia mipira, mashambulizi ya kushtukiza, counter attacks. Na ukiyatazama aina ya magoli ambayo amefunga ni wazi yalitokana na mashambulizi ya counter attack. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo la furaha ama la kujinasibu ambao mwalimu anapenda kuliona kama kitu amekifanyia kazi kwa muda mrefu alafu akakiona kinatokea ndani ya uwanja.
Okay.
Kwa hiyo kongole sana kwake mwalimu Shaban Kazumba pamoja na Salum Mayanga. Benchi la ufundi limefanya kazi kubwa sana, na kile ambacho alikizungumza kabla ya mechi ndicho ambacho kimeenda kutokea ndani ya uwanja na wameenda kufanikiwa kupata ushindi.
Haya ndio ambayo yanawahusu Tanzania Prison na KMC. Mechi nyingine iliyopigwa round ya 19 ni Kagera Sugar dhidi ya Gwambina FC. Kagera Sugar imekuwa haina consistency nzuri, inaweza ikashinda ikafungwa, lakini sikushtuka sana na matokeo haya kwa sababu kwenye mechi za majaribio Kagera Sugar amecheza na timu nyingi za daraja la kwanza na matokeo mengi yalikuwa sare, ikiwemo hadi sare ya 3-3 na Pamba. Akacheza na Geita akapata sare.
Na Pamba.
Anakuja kwenye VPL anapata sare. Manake ni kwamba ana uwezo wa kuscore lakini anaruhusu pia bao kufungwa. Amefanya marekebisho Mecky Maxime, amemleta Yusuf Mlipili kwenye lower defend, lakini bado safu inavujisha.
Naam, na tangu mwanzoni mwa msimu Mwalimu Meki alikuwa na struggle sana.
Bana, kabla kuingia hapo kwenye kwa Mecky Maxime na Kagera yake, hebu tutazame kwanza goli la kwanza la Tanzania Prison likifungwa na Jeremia. Kuna harufu kama ya madhambi hivi. Ilipigwa ndefu akakosea ku control Mwaikenda. Mgunda alifanya pushing pale, alisukuma.
Kabisa. Na ukitaka uone kama haya ni madhambi, shoti ikirudiwa, usiangalie anayesukumwa, muangalie anayesukuma.
Ndio. Ndio.
Jeremia unamuona kabisa ana push na mikono yake, mlinzi wa KMC anaanguka chini. Of course na yenyewe pia ilikuwa ni foul, ilistahili kuwa foul. Mwangalie kaenda kupush na mkono wake wa kushoto. Na mlinzi wa KMC manake ndo alikuwa mbele, hapana shaka ni Lusajo. Yeye ndo alikuwa mbele.
Yeah, Mwaikenda.
Kaenda kumpush, ameuchukua mpira, lakini Dante pia ambaye amekuja, sawa, mwenzake amesha mpush, anaondoka, adui anaondoka na mpira. Alichotakiwa kukifanya na yeye pale ni kufanya maamuzi magumu, kwa maana kufanya sliding tackle ya haraka, hata kama inakuwa foul, mwamuzi huenda angeng'ata kipenga chake kutokana na hiki ambacho kimetokea nyuma. Angalia hiyo, kasukuma na mkono wake wa kushoto, lakini Dante na yeye alivyoenda kaenda kuvamia mgongo, kaenda kuvamia namba 10 ambayo Jeremia amevaa.
Mi sitaki kumlaumu sana Dante.
Ndio.
Unajua mimi namsifu sana Jeremia. Of course kafanya madhambi, lakini baada ya kufanya madhambi yeye alikuwa mbele. Jambo la kwanza kabisa amefanya madhambi na ilipaswa kuwa faul, lakini ninachomsifu, angalia mara baada ya kumuona Dante anakuja, alichokifanya Kwanza ni kuweka mpira upande ambapo Dante hawezi kugusa.
Ngoja kwanza, amefanya madhambi eh? Kwa hiyo ilipaswa kuwa faulo. Tuendelee.
Dante unaona upande aliokuja ni upande ambao mpira haupo. Kwa hiyo ili Dante afanye sliding tackle pale alipo, ili Dante aende akauchukue mpira, jambo la kwanza limemtengenezea mazingira, kwanza aguse miguu yake.
Okay.
Which kwa mshambuliaji anafanikiwa, kwa maana ili mimi nifanikiwe, wewe unifanyie madhambi, iwe ni mkwaju wa penalty ama ushindwe kuchukua mpira. Kwa hiyo Jeremia Juma alifanya madhambi, lakini mara baada ya kufanya madhambi aliweza kucheza vizuri na alikaa katikati ya mpira na mlinzi, which kwa mshambuliaji unakuwa unamwekea mazingira magumu mlinzi kufanya madhambi.
Alinufaika na madhambi yake, nasema hivi.
Yes.
Sawa. Bana, hii ni tamati ya dakika 90 tukiangalia mechi mbalimbali za raundi ya 19 na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inaendelea tena kwenye raundi ya 20 kuanzia kesho siku ya Jumanne. Azam TV kama kawaida, mechi zote zitakuwa live kupitia Azam Sports 1 HD. Mimi naitwa Ahmed Ally, nilikuwa na Gharib Mzinga pamoja na Rashid Saif. Bana wazee, muda umeisha, lakini nilikuwa nataka ni Azam FC.
Azam FC katu Masau.
Ukishafungwa bana lazima usaulike tu. Nilikuwa nataka mshangilie kama anavyoshangilia Jeremia Mgunda. Ndio tunaondoka namna hiyo.
Wote.
Anza Rashid hapo, huko naondoka.
Anze Mzinga.
Anza Rashid, mimi sinateua. Anza Rashid.
Haya.
Na wewe karibu haraka haraka, muda umetuishia. Maridadi sana. Bana, usiku mwema, tukalale sasa.
Wewe Ahmed wewe.